When Grace Wanja began to entertain her neighbors by contorting her body, she had no idea that her talent would one day put food on her family's table.
Absolutely. Tonight, on the first episode of Your Story, we bring you the story of a teenage contortionist who is honing her skills on the streets of Nairobi.
Saturday mornings in this little house are packed with activity. Mother and daughter rushing to prepare for the day ahead. There's no time to waste. The world is waiting.
My name is Grace and this is my story.
The trek from their house in Ruiru on Saturday mornings is one of Grace Wanja's favorite moments of the week. It is a time when she and her mother get time to bond, jumping over puddles of dirty water as they discuss the week past. Once they arrive at their destination, the old marketplace where Wanja's mother sells her wares, that precious window closes and Wanja is left to continue the journey alone. Every Saturday morning, 13-year-old Wanja heads to the bus terminus in Ruiru and boards a matatu headed to the Nairobi Central Business District alone. Thoughts about what the day holds crowd her mind, but she can't dwell on them. Her audience is waiting for her to put on a show. The empty lot in front of the National Archives is her stage. Wanja unfolds the mat and spreads it, and then as the world speeds by, she bends over and twists her body into all sorts of mind-boggling shapes. She is a self-taught contortionist.
Tulikuwa tunacheza na marafiki zangu, kisha nikaanza tu kufanya tu, nasikia tu hii kitu ni kama iko ndani yangu, nafanya tu, nasikia niko poa, niko sawa, na swim pahali hivyo tu.
Akiwa na miaka 6 ndio alianza hiyo talanta. Nikawa ninaona kama atavunjika, nikamwambia awache. Mama mwingine wa ploti akaniambia usimwambie aache, hii ni talent ako nayo, wachana naye. Nikaanza kuachana na yeye.
It was all simply good fun until 3 years ago when Wanja's mother, a single parent, had an accident while working at a construction site.
Kutoka ghorofa ya pili nikaanguka, mkono ikawa baya na nikashikwa na amoeba. Hiyo tu, hiyo wakati. Wakati nilishikwa na hiyo ugonjwa, huyu mtoto akaona saa ingine tunalala hivyo, hatuna chakula, hatuna nini. Akasema hapana, mimi sitakufia kwa nyumba na niko na talent.
Nilikuwa na friend yangu alikuwa anaitwa Phyllis, akaniambia sifanye ile kamchezo yako tuone kama tunaweza pata kitu. Tukafanya, tukafanya, nikatoka na 800. Nikapelekanga nyumbani, nikabaia mamangu matunda pamoja na kalipanga nyumba na ile yenye ilibaki. Sasa mamangu akaniambia mlifanya nini? Ule msichana akasema alifanya ile kamchezo yake. Kaambia sasa nikaendelea kukuja, kukuja.
And that's how it began. 5 days a week, the Standard 7 pupil goes to school in Ruiru, but on Saturdays she heads to town to earn a living.
Anakushanya kushanya kenye atapata, anaenda pande ingine, anaenda hata Gikomba ndani. Akienda Gikomba sasa hii ataona pesa imemtosha, anarudi kwa nyumba sasa.
A crowd gathers as she performs, fascinated by an act she has refined over time.
America Got Talent. Wanapenda kuwatch sana, nilikuwa na watch kisha najaribu, nikisikia niko sawa, nasikia tena hata sisikii kuvunjika, nasikia kwanza ndio naendelea vizuri. Nikazoea, nikazoea mpaka saa hii zikaingia kwa akili. Saa hii hakuna hata mmoja anaweza shindwa.
But not everyone is happy to see Wanja perform.
Akitandika mahali, kuna mtu anasema uko mbele ya duka yangu ondoka, juu watu wamekuwa wengi sana. Naambiwa ondoke. Akienda National Archives kuna kaju inakuaga hapo na watu wamekomboa hiyo kiwanja. Sasa saa ingine anakosa nafasi, inabidi aende Gikomba ndani.
While it does put food on their table and a roof over their head, Wanja's weekly visits to town are a dangerous venture for a young girl alone in the city. We ask why her mother doesn't accompany her to town.
Naona tunaweza kosa, tutupe hapa na tutupe kwake. Juu mvua inaweza nyesha tukose chakula.
On a good day, Wanja may earn enough to tide the little household over for a week. She may even be asked to perform at a party for a fee. But on a bad day, she may get just enough money to get her home again. Wanja dreams of one day meeting the president, of enrolling in a school which will nurture her talent, of being recruited by a group of performers who will help her hone her craft.
Naona nimeblessiwa na kitu yenye wengine hawana, lakini naona hii talent itanisaidia.
But today, it's enough to receive the acclaim of her audience, to bask in their warmth and amazement. Grace Wanja will tell you that doing what she does causes her no pain. Even if it did, however, she would persevere, hoping that all the bending and twisting and folding into different shapes will catapult her onto a big stage and change her family's fortune. And then, after one last bow, it's time for the girl with a twisted future to go back home again until next week. Wilkis Anyabwa, Citizen TV, your story.